Naam, nite Madema au Dr. Maganga ndugu zangu. Leo nimekuja kukufundisha dawa aina mbili. Dawa hizi ni dawa zinazotumika kwenye mvuto. Mvuto huu unaweza ukaitumia kwenye mvuto wa biashara, mvuto wa mwili wako. Labda umepoteza muonekano, umepoteza mvuto wa kupendwa na watu, wa kukubalika, wa kuheshimika. Unahitaji mvuto huo uweze kurudi. Lakini nyota yako imechafuka, nyota yako imefifia. Unahitaji nyota yako ing'ae na mambo yako yaweze kwenda vizuri. Katika upande wa riziki, kazi zako haziendi vizuri, biashara zako haziendi vizuri. Hupokei simu za kazi, hupati kazi pindi unapokwenda kutafuta kazi, hukubaliki, umekuwa ni mtu wa kukataliwa, lakini kukumbukwa na watu imekuwa ni mzozo, kusaidiwa na watu imekuwa ni shida. Leo ninakufundisha hii dawa itakwenda kukusaidia wewe mtafutaji, wewe unahitaji biashara yako ina wateja wengi, uwe na mvuto wa kumvutia kila mtu, wa kupendwa na kila mtu na kukubalika. Leo nakufundisha dawa aina mbili. Chukua hizi dawa zitakwenda kukusaidia. Hii unaiona mbele yako inaitwa mkuu wa shengelo, juu yake kuna ushanga mwekundu. Sawa? Hii ni mkuu wa shengelo. Hii inayofuata inaitwa kasela, juu yake kuna ushanga mweupe. Kwa nini nimeweka dawa nani ushanga? Sawa, hii ni asili kabisa. Hizi dawa na kuelekeza ni dawa za asili kabisa, yaani ambazo nazitumia mababu wahenga. Leo ninakuelekeza. Sawa, unachotakiwa kukifanya sasa, hizi dawa utazichanganya zote sehemu moja. Utakwenda barabarani, utasimama katikati ya barabara, chota mchanga wa barabarani. Kwa sababu mchanga barabarani wanapita watu wote, wanapita wabaya, wanapita wazuri. Wewe chota ule mchanga kwa niaba ya kwenda kukusaidia kufungua mambo yako na kurudisha nyota yako na mvuto wako, biashara zako na kazi zako zitakwenda vizuri kabisa. Ukisha chota ule mchanga, chukua sufuria jeupe jipya. Sawa, utaweka hizi dawa pamoja na hizo shanga mbili pamoja na huo mchanga. Nenda kaoge, umeangalia mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, geuka pande zote nne, omba mambo yako. Ukimaliza hapo, chukua hii dawa ya mkuu wa shengelo hiyo nyeupe hiyo. Chukua moto, wakati umeoga bado hujakauka yale maji, nenda kajifukize ule moshi ukupige huku unaongea mambo yako, upate kazi, upate pesa na biashara zako ziende vizuri.